Na siku leo tena kushirikiana maneno ya Mungu, na mimi na Biblia yako. Kama na Biblia yako iweke karibu, lakini pia na peni na daftari viweke karibu. Haleluya. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na kibali. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa kila mmoja aliyofika siku ya leo. Naamini Bwana una makusudi na maisha yetu. Naamini Bwana una makusudi ya kutuongoza, kutubadilisha, kutuelekeza, kutufundisha ili tuweze kupata kufanana na Kristo. Bwana Mungu mkuu, naliweka neno hili kwa tena kuzungumza mahali hapa mikononi mwako Bwana, likapate kibali mioyoni mwa watu hawa na likapate kuzaa matunda katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. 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 Tufungue kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 14. Waebrania sura ya 10 mstari wa 14. Na katika eneo hili mwandishi wa Waebrania anazungumza kuhusiana na habari za kusulubiwa, kazi ambayo ilifanyika msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waebrania 10 mstari wa 14 nitasoma. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Narudia tena. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Ningependa turudie wote sasa kwa pamoja. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Amen. Mwandishi wa Ibrania anasema hivi, kwa ile kazi ambayo Yesu alifanya msalabani ambayo ilifanyika mara moja, anasema amewakamilisha hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tukio ambalo lilishafanyika na matokeo yake yalishaonekana. Amesema amewakamilisha, sio atawakamilisha au anawakamilisha, ni amewakamilisha hata lini jamani? Hata milele. Kwa lugha nyepesi anasema kazi iliyofanyika msalabani matokeo yake sio tu katika maisha haya sasa, lakini hata milele. Lakini kuna neno moja anasema hao wanaotakaswa. Wakina nani wanaotakaswa? Ni sisi tumeamini. Na wanaposema wanaotakaswa, maana ni tukio endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko tunatakaswa siku baada ya siku, lakini matokeo ya kazi ya msalabani yalishafanyika hata milele na matokeo yake tayari tunayo, lakini kutakaswa ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema kwa kazi ya Yesu msalabani ameshatukamilisha. Kwa lugha nyepesi, chochote ambacho tunahitaji katika ulimwengu huu wa sasa ama katika ulimwengu ujao tayari tumeshapatiwa wapi? Msalabani, kwa toleo moja. Na hii ni utangulizi jamani, na sitaki kuendelea hapa mbele kama haujapata hiki ambacho nataka kusema, hichi ambacho mwandishi wa Ibrania anasema kwa toleo moja amewakamilisha. Kwa lugha nyepesi, ametukamilisha, amenikamilisha hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote unachohitaji katika maisha ya sasa au katika maisha ya baadaye, wewe kama mwamini ulikipata wapi? Msalabani, kwa toleo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Natamani nisikilize vizuri kwa sababu hata kama unaandika jitahidi kuandika kwa highlight, usiandike maelezo mengi kwa sababu ukiandika sana pia unakuwa usikilizi. Na imani inakuja kwa nini jamani? Kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa somo leo tutajifunza linaitwa ushindi kamili msalabani. Ushindi kamili msalabani. Na baada ya kumaliza somo tutakuwa na maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naamini tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Sasa kuna watu wengi wanapata changamoto tunapotumia neno msalabani. Msalabani maana yake nini? Nitatoa tafsiri hii, naomba uishike vizuri. Msalabani ni jumla ya mambo yote aliyompata Yesu kwa kuteswa na kusulubiwa na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalabani. Msalabani sio ile mbao iliyokuwa pale, ni jumla ya mambo yote yaliyotokea yaliyopata Yesu kwa kupigwa, kuteswa, kusulubiwa na kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana nini? Msalabani. Haleluya.
Haleluya. Kwa anasema kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalabani kuna mambo ambayo yalitokea na wengi tumeshatazama ile wanaita movie ya Yesu, eh? Japokuwa sio Yesu, lakini wanasema movie ya Yesu ambayo ile ni igizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Yesu anasulubiwa, mfano. Tunamwona Yesu anasulubiwa. Wengi tunaishia hapo kumwona nani? Kumwona Yesu. Ni kweli Yesu alisulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi tunaishia tu kuona hapo kilichofanyika. Wazungu wanaita face value, yaani kitu cha mbele tu hiki hapa, alisulubiwa, akafa, aliumizwa, tunahuzunika, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanyika pale msalabani ambavyo vinakuhusu wewe na mimi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mabadilishano yalifanyika msalabani ambayo yanakuhusu wewe na mimi. Kimsingi yanahusu ulimwengu mzima, lakini matokeo yake wanayapata wale ambao wameamini kile ambacho kimefanyika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesemaje? Kuna mabadilishano yalifanyika msalabani. Unapoona msalabani Yesu anateswa, ile ni picha tu ya mbele, unasoma Yesu aliteswa sawa, lakini na wewe upo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye hakuwa na haja ya kufanyaje? Ya kuteswa. Hakuwa na haja. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mwana wa Mungu sio aliozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Aliozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi ni mwana wa Mungu aliyovaa mwili, ambaye ni mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana wa Mungu hajakufia msalabani, aliyokufia msalabani ni mwana wa Adamu. Lakini mwana wa Mungu alivaa mwili akawa mwana wa Adamu. Tuendelee, najua nimewacha. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna mabadilishano yalifanyika msalabani kati ya Yesu na sisi hapa na wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uovu wote wa wanadamu ambao waliutenda ukaenda juu ya Yesu, halafu yale mema yote ambayo ameyatenda yakaja juu yetu sisi tunaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Uovu wote wa ulimwengu toka ulimwengu umeumbwa ulienda juu ya nani? Ya Yesu msalabani. Kwa kusudi gani? Ili yale mema yote yanayotokana na utii kamili wa Yesu sio na dhambi yaje juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mabadilishano yalifanyika msalabani. Kwa unapoangalia msalaba pale, sio tu Yesu alisulubiwa, lakini pia na sisi tulifanyaje? Tulisulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anatumia neno anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo msingi mkubwa sio tu kumwona Yesu amesulubiwa, lakini kujiona wewe umesulubiwa. Hapo wengi hatujafika. Hivyo tunakosa kupata yale matokeo kamili, kule kukamilishwa na kusema mwandishi wa Ibrania kwamba ametukamilisha. Tunashindwa kupata mzigo kwa sababu tunamwona tu Yesu pale, sisi hatujioni. Tunamwona Yesu ameteswa, lakini wewe hujioni kwamba wakati Yesu anasulubiwa na wewe ulikuwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo la leo labda nitolee mfano mmoja. Mfano huo ni kwamba dunia nzima kuna njaa, dunia nzima. Alafu mimi peke yangu hapa mbele ndio nina chungwa, nina chungwa. Wote hapa hamna chakula, nahitaji chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja atanifuata asema, nisaidie, naomba chakula, nina njaa. Ninaweza nikampa ile chungwa, si ndio? Lakini kesho atarudi tena, si ndio? Au nikamwambia hili chungwa, mimi kuna shamba nimelichukua hili chungwa, naomba nikupeleke shambani nikuonyeshe, alafu wewe mwenyewe ujisevie kadri ambavyo unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipi ni bora hapo? Eh? Eh? Shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikutolea mfano wa pili. Mfano ni kwamba Mungu wa mbinguni huyo ana chumba cha hazina, chumba ambacho anahifadhia hazina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki chumba kina kila kitu ambacho unahitaji wewe katika maisha haya tunayoishi na ya baadaye. Kila kitu unachohitaji kipo katika hiko chumba. Lakini Mungu ana mtunzaji wa hiki chumba cha hazina. Huyo ni nani jamani? Eh? Eh? Hapana, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mmiliki wa mali zote za Mungu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mtunzaji wa hiki chumba cha hazina ana funguo ya kufungulia kile chumba cha hazina. Hiyo funguo ni nini? Na hii funguo naomba niwape wanasema nini? Hii funguo ina muundo fulani mzuri mzuri mzuri. Hiyo funguo ni nini? Ni msalaba. Lakini kwa chumba cha hazina kina mlango wa kuingilia. Huo mlango ni nini jamani? Ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kupata chochote kwa Mungu pasipo Roho Mtakatifu kutufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu anatumia ifunguo ambayo ni msalaba kupata hayo mambo ambayo yako katika iko chumba ambacho mlango ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi, wewe kama mwamini hauwezi kupata chochote kwa Mungu pasipo njia ya msalaba, pasipo kazi ya Yesu aliyofanya wapi? Msalabani. Chochote ambacho unahitaji unakipata kupitia msalaba. Mwandishi mmoja anasema, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni furahini. Anasema msalaba ndio nini? Asili ya mema. Chochote ambacho unahitaji. Kama hujapata picha ya msalaba, utaokoka sawa, lakini utaishi maisha ya kutangatanga. Kwa sababu msalaba ndio funguo ya kufungulia kuingia katika chumba cha hazina ili uweze kupata yale mambo ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuamini Yesu sawa, lakini kama usipoelewa kilichofanyika msalabani, ni ngumu kuweza kuvichukua vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako, kwa ajili yetu, zile hazina. Anatumia neno Paulo anasema hazina zilizositirika, zilizofichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimefichwa, lakini sisi tuna funguo. Na funguo ni nini? Ni kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Nimesema msalabani kuna mabadilishano yalifanyika kati ya Yesu na sisi. Ule uovu wetu ukaenda juu ya Yesu, alafu yale matokeo ya mema kulingana na utii alioishi hapa duniani ukaja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Wakolosai 2 sura ya 2 mpaka 3. Kolosai 2 sura ya 2 mpaka ya 3. Wakolosai 2:2 mpaka 3 anasema, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Wakolosai 2:2 mpaka 3 anasema ndani yake Kristo hazina zote zimefanyaje? Zimefichwa ndani ya Kristo. Nilisema ule mfano mwanzo, Kristo ndio nini? Kile chumba na ndio ule mlango, zimefichwa ndani ya Kristo. Sasa mimi na wewe tunaingiaje kuzichukua zile hazina ndani? Tunatumia funguo ambao ni nini? Msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili kuweza kupata zile hazina ambazo zimesitirika. Yesu akatolea mfano mmoja katika Mathayo 13 mstari wa 52. Mathayo 13 mstari wa 52 akasema, Mathayo 13 mstari wa 52 akasema, Akamwambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Anasema mwenye elimu ya ufalme anayefahamu kilichofanyika msalabani amefananishwa na mtu ambaye anatoa katika hazina zake vitu vipya na vya kale. Elimu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufahamu elimu ya nini? Kile kitu ambacho Yesu alifanya msalabani unakifahamu? Ukimwangalia pale kwenye ile movie anaposulubiwa, ukisoma, je, unamwona Yesu peke yake au unajiona na wewe upo pale pale pamoja na Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema amefanana na mtu ambaye anatoa katika hazina zake vitu vipya na vya kale. Akitaka uponyaji anachukua funguo, anafungua, anachukua, kwa sababu kila kitu tunachokihitaji katika maisha ya sasa kipo katika kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani. Bahati mbaya au nzuri, niseme mbaya, Wakristo wengi tunahangaika na ni kama Martha. Yesu akamwambia Martha, unajisumbua na kufadhaika na vitu vingi. Sio kama vitu vibaya, lakini ni vitu vingi. Unaacha kitu cha msingi, unahangaika na vitu ambavyo sio vya msingi. Imekupasa kufanya vitu vya msingi kwanza, hivyo ambavyo sio vya msingi utavifanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kufanya ambavyo sio vya msingi hautapata matokeo ambayo unatarajia. Utasema naomba sana, nafunga sana, lakini kuna msingi umeuacha ambao ni nini? Ni kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 1:18 Paulo anasema wazi ya kwamba kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa. Tunaookolewa maana yake ni tukio endelevu, si ndio jamani? Nakumbuka juma tulisoma wanaotakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno la msalaba kwetu sisi ambao tunaokolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya Mungu. Nini nguvu ya Mungu? Neno la msalaba. Kazi ambayo Yesu alifanya msalabani, hiyo ndio tunapata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu ya Mungu. Watu wengi wanatafuta, wanasema wanatafuta nguvu, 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 nguvu. Lakini Paulo anasema kwamba nguvu ipo wapi? Kwenye kazi ya Yesu aliyofanya wapi? Msalabani. Lakini pia Paulo yuko katika Wakorintho hii wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema tena ya kwamba maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Anasema mimi sikutaka kujua chochote mnachokula, mnacho nini, mimi nataka niwaambie kwamba Yesu alifanyaje? Alisulubiwa, kwa sababu najua kwamba nguvu ipo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio katika tamaduni, sio katika nini, nguvu ipo katika kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Ukiweza kufahamu hicho, hata kufanya na vingine na kuwa kazi rahisi, kwa sababu nguvu ipo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ipo kwa kazi aliyofanya Yesu msalabani. Wewe huwezi ukafanya chochote ukajiongezea hata punje katika wokovu wako. Hakuna unachoweza kufanya. Kama ungekuwa unaweza, basi Yesu alikuwa hana haja ya kuja, hana haja ya kuteseka, hana haja ya kufa. Kama bidii, Mafarisayo walikuwa na bidii kuliko sisi wote hapa, lakini walikuwa hawafahamu kitu kimoja ambacho ni nini? Kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Sio kwamba bidii ni mbaya, lakini msingi ukiharibika, mwenye haki afanya nini? Na msingi ni Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tuangalie kitu mambo ambayo yalifanyika msalabani kwa Yesu Kristo kupigwa, kuteswa na kuuliwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mabadilishano yaliyofanyika. Nilisema tunaweza kumwona Yesu msalabani, lakini ni ngumu kujiona wewe pamoja na Yesu msalabani. Lakini siri kubwa iko katika kujiona wewe uko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tujiangalie sisi sehemu yetu ni wapi kwenye kazi ambayo ilifanyika na Yesu msalabani. Kwenye msalaba nilisema kulifanyika mabadilishano kati ya sisi na nani? Na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tuangalie mabadilishano haya angalau pointi mbili, kwa sababu hatuwezi tukaziangalia zote, muda hautatosha kabisa. Kwa hiyo tutaangalia tu pointi mbili, kazi ile ambayo Yesu ilifanyika msalabani na ina matokeo gani kwangu, kwako, ya moja kwa moja, mabadilishano yaliyofanyika msalabani kati ya sisi na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba uovu wetu wote wanadamu tuliofanya tokea Adam mpaka mwanadamu wa mwisho ambaye atazaliwa katika dunia hii kabla Yesu hajarudi, wote uliwekwa juu ya nani? Ya Yesu. Na yale mema na ule matokeo ya mema kulingana na utii wa Yesu alioishi hapa duniani yakaja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo mabadilishano yalifanyika moja kwa moja, na tutafungua kitabu cha Isaya 53. Kama una alama utaweka hapo, kwa sababu tutabaki sana hilo eneo, japokuwa tutaenda sehemu nyingine, lakini tutabaki sana hapo. Isaya 53 kuanzia mstari wa 3. Nitasoma mstari wa 6 kwanza. Na waandishi wengi hasa wa Agano Jipya wanasema ambaye anazungumziwa hapa ni mtumishi ambaye wanasema kuwa ni Yesu. Ulikuwa ni nabii wa kazi ambayo Yesu atakuja kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 53 kuanzia mstari wa, nitasoma mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sisi sote tumepotea. Tunga Zaburi anasema tumeoza, hakuna atendaye mema hata mmoja. Lakini maovu yetu yote yamechukuliwa, yamewekwa juu ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maovu yetu yaliwekwa juu yake ili mema yake yaje juu yetu. Bwana asifiwe sana. Na sasa tutasoma hii Isaya hii 53 kuanzia mstari wa 3. Yote hapa anayezungumziwa ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Anasema, tutasoma kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Wa 3 mpaka wa 6. Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 6. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Mstari huu anasema na kama watu ambao na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Unajua wakati Yesu anasulubiwa pale, Yesu alikuwa yuko uchi, uchi kabisa. Bwana asifiwe sana. Alikuwa uchi kabisa. Hapa anasema watu wanaficha. Kama ukisoma kwenye Injili kuna sehemu anasema kuna watu wengine sasa wanawake walikuwa wamekaa kwa mbali. Bwana asifiwe sana. Sababu alikuwa yupo uchi. Aliyesogea karibu ni mama yake tu. Alikuwa yuko uchi kabisa. Alikuwa hajavaa hata ile tunaona kwenye movie, alikuwa yuko uchi kabisa. Kwa anasema kama watu ambao wanaficha nyuso zao wasione ile aibu. Anasema alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitika huzuni zetu, lakini tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko yanayosoma kuna pande mbili hapa ambazo tutaenda kuziangalia ya mabadilishano ambayo nimeyasema haya, kwamba pale msalabani hakuwa Yesu peke yake, alikuwa pamoja na wewe, alikuwa pamoja na mimi, alikuwa pamoja na ulimwengu wote ulikuwepo naye pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna pande mbili ambazo tutaangalia, moja ni katika eneo la kiroho, alafu mbili ni katika eneo la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Moja ni katika eneo la kiroho, la pili ni katika eneo la kimwili. Sasa katika eneo la kiroho ndio tunakutana na hii kitu tunaita msamaha, kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa wote tunatakiwa tufe kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akachukua ile adhabu Akachukua yale maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Ile adhabu alilipa yeye msalabani ili sisi tupate msamaha. Kumbuka yeye hakufanya kosa, makosa tulifanya sisi, lakini adhabu alipata yeye. Kwa ajili gani? Alichukua kwa ajili yangu, kwa ajili yako, sio kwa ajili yake, ili yale mema na matokeo ya mema ya maisha yake ya utii hapa duniani ije juu yangu, ije juu yako. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai ambao ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alijitoa kwa ajili yangu. Mimi nilishasulubiwa, nilishakufa pamoja na Kristo. Sijui kama uko hai. Kama uko hai, shauri yako. Mimi uhai ambao ninaishi katika imani ya Yesu, kumwamini Yesu. Mimi nilishakufa msalabani, sina adhabu tena. Ndio maana Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu, sio kwako, kwa wale ambao wapo ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo huna hukumu ya adhabu, umeshasamehewa, lakini uwe ndani ya Kristo, kwa sababu adhabu alishalipa. Nikiwa ndani ya Kristo mimi sina hukumu. Shetani anaweza akanishtaki nikiwa ndani ya Kristo. Zingatia sentence, nikiwa ndani ya Kristo. Nikitoka nje ya Kristo nikiwa mimi, adhabu yangu ni mauti. Nikiwa ndani ya Kristo mimi hakuna kunishtaki. Nina msamaha, na kupitia msamaha ninapata kuwa na amani na Mungu, ambao ndio kitu ambacho watu wanakitafuta katika ulimwengu wa sasa, kuwa na amani na Mungu. Watu wengi hawana amani na Mungu, mioyo yao inawahukumu kila siku. Kwa sababu gani? Hawajui kazi ya Yesu ambayo ilifanyika msalabani, hawafahamu. Wengine wameokoka lakini hawajui kama wamesamehewa. Muda kila siku masaa 24 wanaishi na hukumu ya adhabu mioyoni. Shetani anawashtaki mashtaka ambayo mengi ni ya uongo. Yapo ambao wanakushtaki kweli umekosea, lakini ndio ushtakiwe kila dakika, kila saa. Mtu wa Mungu, sasa kuna faida gani ya kuokoka? Si bora ningebaki duniani tu nishtakiwe moja kwa moja juu moja. Yaani nimeokoka, nimetenganishwa na ulimwengu, alafu bado kila siku napokea tu mashtaka, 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 moyo umejaa hukumu. Kwa sababu gani? Ya kutofahamu kazi ambayo ilifanyika wapi? Msalabani. Ukimwangalia unaona Yesu aliteseka kwa, lakini ujioni wewe, ujioni kwamba wewe ulishalipa adhabu, mimi nilishalipa pale. Wakati Yesu anapigwa na mimi nilikuwa pamoja na Yesu, ninateswa pale. Ni Yesu anakufa anakata roho na mimi nilikata roho pamoja na Kristo. Sasa kwa nini nipe adhabu mara mbili? Eti mtu wa Mungu. Kwa nini unakubali shetani akusababishe ulipe adhabu mara mbili mbili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maovu yetu yote yaliwekwa juu ya Yesu ili sisi tupate yale mema, tupate kusamehewa, na baada ya kusamehewa tupate kuwa na amani. Amani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani na Mungu. Amani na Mungu haiji pasipo kufahamu kuwa umesamehewa. Na msamaha unakuja kwa sababu Yesu alishalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutafanya zoezi moja. Huu mkono wa kushoto utawakilisha, kumbuka mkono wa kushoto wako ni kwako, unakuwa ni hivi. Mkono wa kushoto utawakilisha maovu, mkono wa kulia utawakilisha mema. Nafanya hivi ili kitu kiingie kidogo kichwani, usisahau. Mkono wa kushoto utawakilisha nini? Maovu. Mkono wa kulia utawakilisha mema. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Tunaweza kurudia hiyo? Haya, mkono wa kushoto. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Kuna wengine hawajafanya bado. Mama nani? Tutarudia. Haya. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani ungepigia Mungu makofi kwa ajili ya kazi ya Kristo aliyofanya msalabani. Haleluya.
Haleluya. Hilo ni eneo la kwanza ambalo ni katika kiroho. Ukifahamu hilo utakuwa na amani na Mungu. Kuna vijana wengi tupo hatufahamu kwamba tumesamehewa. Kuweza mtu kuokoka nini utazunguka zunguka, nasema kwa sababu hata mimi na mimi nilikuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Ni kazi bure mtu wa Mungu kuja kanisani ibadani kusali, na ni kitu ambacho kipo kabisa. Unasali. Sisi wengine tumezaliwa hapa, tumezaliwa hapo Temeke saa 11 asubuhi Jumapili. Kwa hiyo tumekulia hapa Sunday school tukiwa tuna tete tete tete. Lakini ama mtu alizaliwa ameokoka jamani, si ndio? Kuna mama mmoja next hayupo pamoja tu nimseme. Akawa ananiomba ushauri kwa ajili ya mtoto wake hivi. Sema na nimekuona miaka mingi huko hapa, unampenda Mungu tokea kipindi kile uko darasa la ngapi? Nikawa nasikiza na tabasamu. Nikamwambia ungejua. Ungejua. Ni kweli nilikuwa nasali na kufanya na piga na vyombo na muziki, nilikuwa na praise team, naimba, lakini nilikuwa sielewi. Sielewi ninachokifanya, sielewi wokovu ni nini. Yaani nipo nipo tu. Na kwa kweli tupo tupo tu. Tupo kanisani tunahudumu vizuri, tupo tupo tu, lakini bado hatujafahamu nini tunachokiabudu. Tunapata nini? Petro akamuuliza Yesu, Bwana, tunapata nini? Watu wengi hawajafikia katika stage ya kuuliza hilo swali. Kuna Jumapili kuna kaka mmoja alikaa pale akaulizaje? Sasa mbona tunaona kwenye Biblia watu walikuwa wanafufuliwa wafu, nakumbuka ibada ya kwanza. Lakini mbona sasa hivi hatuoni? Unaweza kuona kama swala kijinga kijinga, lakini mtu kama huyo ambaye Yesu anasema wewe hauko mbali na ufalme wa mbinguni. Sasa lazima utafakari, kama imeandikwa alafu sioni katika maisha yangu, kuna kitu, kuna shida hapa katikati. Najua shida haiwezi ikawa kwa Mungu, shida itakuwa ni huku kwetu sisi. Ukijitafakari ndio wewe utaweza kufanya marekebisho ili kuanza kufikia pale, kwa sababu unaambiwa moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, wewe unajumlisha wapi mbili? Sasa utafakari jamani. Sasa watu wengi hatujafikia stage ya kutafakari. Mbona yalimeandikwa alafu hayatokei? Basi achana na kanisa kwa ujumla, hata kwangu hayatokei. Kuna shida mahali hapo. Ukiweza kujiuliza maswali ndipo utaweza kutafuta majibu. Usipouliza maswali utatafuta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza tumesema ni kiroho, ambayo ni msamaha. Ya pili ni kimwili, ambapo hapa ndio tutazungumzia eneo la uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa Isaya 53, hapa tupo jamani, hapa tutoki. Isaya 53 mstari wa 3 anasema, nitasoma mstari wa 5, mstari wa 3 hapa: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu hauteshia tu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu wengi na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Sasa naomba nisikilize vizuri. Ukisoma Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, mstari wa 16 na 17, Mathayo anarejelea maneno ambayo ameyasema nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia kwa msingi, naomba nisikilize kwa makini. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, ambapo hapa tunakutana na Yesu aliponya kwanza katika sura ya 8, aliponya mtu mwenye ukoma, akamponya mtumishi wa yule akida, akaenda akaponya watu, akaenda akaponya na mama mkwe wa Petro. Kwa hiyo ilikuwa kimsingi sura ya 8 ni sura ya uponyaji. Yesu alikuwa anaponya tu, anaponya. Ilipofika mstari wa 16 anasema, hata kulipokuwa jioni wakamleta wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya. Isaya alinena neno gani? Analizungumza hapa. Mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Huyu anasema alichokisema Isaya. Lakini tukisoma kwenye Isaya 53 tunakutana na huzuni na masikitiko. Huyu anasema magonjwa na udhaifu. Katika tafsiri, kumbuka Biblia imetafsiriwa, tafsiri iliyofanyika kwenye Isaya ya 53 mstari wa 3, kwenye sehemu kutoka magonjwa wakaweka huzuni, kwenye sehemu kuweka udhaifu wakaweka masikitiko, kwa sababu hii Biblia imetafsiriwa na jamaa mmoja anaitwa King James.
Wale baada ya miaka mingi kanisa kwenda, wakawa hawaamini katika uponyaji wa kimungu. Sisi uponyaji wa kimungu upo katika misingi ya imani kabisa, msingi wa ngapi? Uponyaji wa kimungu. Sasa kipindi kile walikuwa hawaamini, washatoka kwenye imani, hawaamini kuhusu. Sasa wanasema tukiweka hapo uponyaji, huyu mfalme akiona sisi itatupa shida. Kwa wakaweka maneno rahisi, huzuni na masikitiko. Akati tafsiri yake kama anavyosema Mathayo ni magonjwa. Yesu alichukua magonjwa yetu na madhaifu yetu msalabani. Yesu alipokuwa anapigwa, alikuwa apigwa kwa ajili yake, alikuwa anapigwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Ukisoma hii Isaya anasema hivi, Yesu alipokuwa msalabani, hata sura yake, umbo lake lilikuwa kama sio mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni kama mnyama fulani hivi. Isaya 52 mstari wa 14 anasema kama vile wengi walivyokustaajabia, yaani walivyokushangaa, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Yesu alipigwa, sio tunamuona kwenye movie, alipigwa kiasi kwamba watu walikuwa wakiangalia msalabani wanafikiria yule ni mbuzi, ni ng'ombe, ni nani? Alikuwa amechakazwa. Yaani pata picha hii, magonjwa yote tangu Adam mpaka mwanadamu wa mwisho, Yesu aliyachukua msalabani. Mtu huyu yote ambayo umeumwa, sijui kansa, Yesu aliyabeba msalabani peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo unapomwangalia Yesu pale anateswa, lazima uweze kujiona wewe pale, kujiona magonjwa yako wewe yako pale msalabani, maumivu yako unayoteseka nayo kwenye mwili yako msalabani, Yesu alishayabeba. Hapo ndipo utajiuliza swali, kama Yesu aliyabeba, mimi nayabeba ili iweje? Usipofika katika kujiuliza swali, shetani ataendelea kukutwika huo mzigo. Lazima ufike stage ujiulize. Anasema Paulo, mkishamaliza kufanya yote, kusimama. Lazima usimame muda mwingine, sio unaenda tu safari, unaenda tu safari, unaenda tu, uangalie pembeni kama umekosea njia, unaenda tu, unaenda, unaenda tu. Anasema muda mwingine mtu ambaye anawahi kugeuka ndio ambaye anawahi kufika. Sababu njia nyingine ni njia ambayo sio sahihi. Kwa mwenye faida yule ambaye anawahi kufanyaje? Kugeuka, sio tu kwenda tu. Kuna namna unaenda unajiuliza, sasa kwani si Biblia inasema kupigwa kwake tumepona, mbona mimi bado kila siku magonjwa yanasumbua, kuna shida gani? Najua shida iko kwa Mungu, kwa sababu Mungu anasema Yesu Kristo ni yeye jana leo hata milele, neno lake ni kweli, habadiliki. Shida ipo hapa, kuna shida mahali. Ukiweza kufikia hiyo stage, ndio hapo Mungu ataanza kujifunua kwako, kuona kile ambacho kilifanyika kinakuhusu wewe, na wewe huna haja ya kulipwa kwa sababu kitu kilishalipwa wapi? Msalabani. Kwa nini shetani atutwike mara mbili mbili? Adhabu ilishalipwa, fidia ilishatolewa, kwa nini na mimi nilipe? Ukishamaliza kujiuliza wewe, unamuuliza shetani, hebu shetani, hebu niambie kwanza una shida gani? Kwani utakuwa na dea kulipa msalabani? Lakini kama hujui, huwezi kuuliza hilo swali. Utaifahamu kweli, na kweli itafanyaje? Itakuweka huru kweli. Usipofahamu utaendelea kuteseka tu. Anasema Yesu akutana na mwanamke akasema hivi, huyu mwanamke ambaye ni uzao wa Ibrahim, ambaye ni mrithi wa ahadi za Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, aliyemfunga nani jamani? Shetani alikuwa hana haki ya kufungwa sababu alikuwa ni uzao wa Ibrahim. Lakini shetani ambaye ni mwizi, muuaji, mwongo, akamweka katika kifungo ambacho hakutakiwa kuwepo. Ndio maana Yesu anasema nimekuja kuwaweka huru walio katika vifungo ambazo sio haki. Sisi ambao tumeokoka jamani, mtu wa Mungu, naomba niendelee hapo, naweza nikakesha. Kwa hiyo mabadilishano ambayo yalifanyika msalabani, tumesema ya kwanza ilikuwa Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Alichukua maovu ili sisi tupate msamaha. Ya pili, alichukua magonjwa na maumivu yetu ili sisi Tupate kuponywa. Yesu alichukua magonjwa na maumivu yetu ili sisi tupate kuponywa. Naomba turudie hapo. Mkono wa kushoto maovu, mkono wa kulia mema. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate kuponywa. Sasa jiweke wewe mwenyewe. Yesu alichukua maovu yangu ili mimi nipate kuponywa. Haleluya. Haleluya. Naomba niangalie tuangalie mfano mmoja tutaenda kumaliza na kumwomba Mungu, ambao mfano unapatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 8. Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 8. Hapo tunakutana na kitu kinaitwa nyoka wa shaba. Sema nyoka wa shaba. Sema nyoka wa shaba. Nitasoma kuanzia mstari wa 4 na mimi umefika, nataka tusome kwa pamoja. Yaani uwe tu unaangalia wewe usirudie, ila tusome wote. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu. Hesabu 21 mstari wa 4. Kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Nchi ya Edomu ndio ilikuwa nchi ambayo ni ya Sauli, eh? Uzao wa Sauli wale. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona ametupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri tufe jangwani? Kwa alitaka kupita nchi ya Edomu. Edomu akamwambia kwa sababu wana uadui, akamwambia nyinyi hapa katika nchi yetu hampiti, na kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba watu wa Edomu msiwaangamize, ipo katika Torati, msiwaangamize kwa sababu ni ndugu zenu. Kumbuka Esau na Yakobo, eh? Kwa kuangamiza wakapita tu pembeni kinyonge. Lakini katika ile njia pembeni ilikuwa ina shida. Watu wakaanza kunung'unika, wasema Mungu, Musa, mbona mnatupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Kwa walikuwa na chakula, lakini wanasema hatuna chakula wala maji, lakini chakula kilikuwepo. Lakini wanasema hatuna chakula wala maji, lakini chakula kipo. Wanasema chakula dhaifu. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Mstari wa 8, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kwa baada ya kunung'unika, Mungu akawatuma nyoka wanasema nyoka wa nini? Sio nyoka wa shaba, nyoka wa moto. Kwa msomi tunaona ni wakamati. Kwa akawatuma nyoka hawa, wakawa wanauma watu, wanakufa, wanasuka. Watu wakanung'unika. Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, tengeneza nyoka wa shaba, alafu nyoka mweke juu ya ning'inize namna hii, alafu mtu kama akiumwa aje amtazame yule nyoka wa shaba naye ataishi. Katika Biblia maeneo mengi shaba inawakilisha hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi, kile kitu ambacho kilikuwa kinawauma kiliwekwa katika shaba, kilihukumiwa. Nyoka wa shaba ndio nyoka alikuwa anauma. Mungu akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, yaani kile kitu ambacho kilikuwa kinawauma kikahukumiwa, na wale baada ya kuumwa wakitazama ile hukumu iliyofanyika kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinawauma wakapata kuishi. Nani ameelewa? Nasema shaba inawakilisha hukumu. Mungu anamwambia tengeneza nyoka wa shaba, yaani yule nyoka ambaye alikuwa anauma watu mweke katika shaba, amehukumiwa, alafu mning'inize. Alafu mtu kama akiumwa na nyoka, akimtazama yule nyoka wa shaba, maana yake anaona kwamba kile kitu kilichoniuma kimefanyaje? Kimehukumiwa. Na akishaona kwamba kimehukumiwa, kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa linaelewa kazi ya shaba ni nini, walikuwa wanafahamu kwamba shaba inawakilisha nini? Hukumu. Kwa kitazama wanaona kile kitu ambacho kimeniuma dakika mbili zilizopita kimehukumiwa, wanapata kupona, wanapata kuishi. Yesu anakuja kurejea hiki kilichotokea katika Yohana sura 3, anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Wapi? Msalabani, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Anayemtazama Yesu amehukumiwa. Kile kitu ambacho kilikuwa kinanidhuru mimi, Dhambi pamoja na magonjwa kimekwisha hukumiwa kwa Yesu. Ukimtazama Yesu unapata kupona, unapata kuishi. Ndio kilichofanyika kwenye mfano wa nyoka wa shaba, ndicho alichokifanya Yesu msalabani. Kwa hiyo shida sio tu kumwona Yesu amesulubiwa, shida kukiona kile kitu ambacho kinatusumbua ambacho ni dhambi na magonjwa na umaskini na fadhaa na huzuni, vimekwisha, Yesu amekwisha kuvichukua, vimekwisha kuhukumiwa. Na kama vimekwisha kuhukumiwa, basi havina haja ya kuja tena juu yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayemtazama nyoka wa shaba apate kufanyaje? Kuishi. Ndio maana mwingine akasema, mtazame huyo hivi sasa pate ishi. Anasema mtazame yule ambaye ameangikwa juu ili ufanyeje? Uishi. Unaweza kuwa umeokoka lakini ukashindwa kumtazama, ukashindwa kujiona kile kitu ambacho kimekuuma, kinakuumiza, dhambi ambayo inakutesa, magonjwa ambayo yanakutesa, unashindwa kuyaona juu ya Yesu, bado yanaendelea kukutesa kwa sababu hujatazama kazi ya msalaba aliyofanya Yesu. Anasema amewakamilisha hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Mathayo 20:28, naenda kumalizia, anasema Mathayo 20:28 anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Yesu alikuja kujitoa ili awe fidia, malipo ya kile ambacho tulitakiwa kulipa sisi, amelipa Yesu. Magonjwa ni adhabu ya matokeo ya dhambi. Kama adhabu ilishalipwa, kwa nini sisi tunaendelea kulipa siku baada ya siku? Hatujatazama ipasavyo kumwona Yesu ameabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Warumi sura ya 6 mstari wa 6 anasema, Paulo anaambia kanisa la Warumi anasema, mkijua neno hili ya kwamba utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wenu wa dhambi ubatilike. Anawaambia Warumi, mkijua neno hili, kumbe unaweza usijue, ukaokoka lakini usifanyeje? Usijue. Anaambia mkijua neno hili ya kwamba utu wenu wa kale huu wenye magonjwa magonjwa na dhambi dhambi unaosumbuka ulishasulubiwa pamoja naye ili mwili wenu wa dhambi ubatilike, msitumikie dhambi tena. Wengi hata vijana tunahangaika na dhambi kwa sababu tunashindwa kujua, tunahangaika kugombana na dhambi kwa nguvu zetu. Ndugu yangu, huwezi ukashinda dhambi kwa nguvu zako, huwezi. Ungekuwa unaweza, Yesu asingekuja kumwaga damu yake. Hauwezi, hakuna anayeweza. Na ndio maana unaweza kukuta muda mwingine hakuna matokeo ambayo tunatarajia. Muda niseme tu hivi, maonyo ni mazuri sana, lakini maonyo hayabadilishi mtu. Niseme yani kukatisha kabisa mtu kuacha dhambi. Dawa ya dhambi sio maonyo, dawa ya dhambi ni Yesu, dawa ya Yesu aliyomwaga msalabani. Bwana asifiwe sana. Umoja mtu ambaye amefahamu kazi ya msalaba, alafu sasa anaishi katika dhambi, huyo hakuoni. Kama kumpata mvuta bangi hapo kumwambia ile bangi sijui inaumiza mapafu, yeye akitokea huko anaingia huko. Sijui uzinzi, utaumwa ukimwi, unadhani ajui? Mtu amesoma kutoka darasa la kwanza mpaka chuo mwingine, unadhani ajui? Anajua. Lakini bado anaishi. Dawa ya dhambi ya kwanza msingi ni mtu kufahamu kazi Yesu alifanya msalabani. Ndio maana sisi kazi yetu ni kuhubiri Injili, kutangaza kile kitu ambacho kimefanyika wapi? Msalaba. Hiyo ndio Injili. Injili bila kumwambia Yesu, kumwambia mtu wewe unachoteseka nacho Yesu alishakichukua, wewe huna haja ya kuteseka tena. Hiyo sio Injili, kwa sababu haitambadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutazama, anasema utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Unaweza usijue. Alafu anakuja mstari wa 11 anasema basi, anawaambia Warumi, basi hebu nyie Warumi jihesabuni kwamba mmekufa kwa ajili ya dhambi, mu hai ndani ya Kristo. Jihesabuni kama mmeshakufa, kwa sababu mmeshakufa. Nitolee mfano mmoja wa mwisho. Nikakufuata, Yesu akakutokea hapa, kaka Yesu akakutokea. Tufanye leo. Akamwambia wewe ni tajiri namba moja duniani. Kaka hapa akatokea na Yesu akaambiwa wewe ni nani? Tajiri namba moja duniani. Yesu akaondoka. Kesho ukiamka kuna mtu anakuja anakufuata, wewe shoka mbaya wewe, utafanyaje? Atafanyaje? Kwanza atacheka.
Ataambiwa ungejua. Ungejua mimi ni nani? Ungejua mimi ni nani? Lakini bado alipokuwa jana na leo ni vile vile. Lakini kwanza utacheka hivi, mimi nitajina pamoja hivi unachukuliaje? Nimevaa vidara vyangu vile vile. Kwa lugha nyepesi, hiyo ndio imani tulifundishwa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukua neno la Mungu kama lilivyo, lakini kwa sababu tulipo katika maandishi hivi tunaichukulia simple simple, rahisi rahisi, hatuliamini kama inavyopaswa, kwa sababu tulipo kwenye maandishi. Lakini neno la Mungu anaposema kwa kupigwa kwake tumepona, mimi nimepona. Haijalishi kesho naamka kitumbo kinaniuma kidogo hapo, bado kwa kupigwa kwake nimepona vile vile. Haijalishi kuna mtu kaumwa kafa na alikuwa anaamini, mimi huwa hanihusu, mimi naamini neno la Mungu. Haijalishi ndugu yangu aliumwa kansa akafa na alimuomba Mungu, mimi hilo hanihusu kabisa. Mimi naamini neno la Mungu, nasema kupigwa kwa mimi nimepona. Petro anasema tumtii Mungu, tuwatii wanadamu, tusimtii Mungu. Watu wengi wanatii mazingira. Kama Petro anasema alianza kutembea, baada ya mawimbi akafanyaje? Akaanza kuzama, akatazama watu wanavyoanguka huku kushoto na kulia. Daudi anasema hivi, wajapoanguka watu 1000 ama 10,000, mimi mabaya hayatanipata. Haijalishi mwingine ameokoka juzi, mimi hapa naye mwamini Mungu, hayatakuwa hivi kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayatakuwa hivi kwangu. Ukubali kusimama na neno la Mungu linavyosema. Amesema amechukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Basi mimi nimesamehewa ndani ya Kristo na hakuna hukumu ya adhabu ndani yangu juu yangu mimi, hakuna. Shetani huna haki ya kuweka hukumu ya adhabu juu yako, hauna. Neno la Mungu limetamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumalize, turudie hizi sehemu mbili ambazo tumeziangalia kama tulivyofanya mwanzoni. Mkono wa kushoto ni maovu, mkono wa kulia ni mema. Na ya kwanza tusema ni nini? Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Naomba tuanze. Yesu alichukua maovu yetu ili sisi tupate msamaha. Sasa jiweke wewe. Yesu alichukua maovu yangu ili mimi nipate msamaha. Ya pili, Yesu alichukua maumivu na magonjwa yetu ili sisi tupate kuponywa. Yesu alichukua maumivu na magonjwa yetu ili sisi tupate kuponywa. Jiweke wewe sasa. Yesu alichukua maumivu na magonjwa yangu ili mimi nipate kuponywa. Tusimame. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Haleluya.